Mheshimiwa Spika, kwanza nilikuwa naomba Mheshimiwa Naibu Waziri afute kauli aliyosema kuhusiana na kwamba mbunge anajua hesabu, kwa sababu ni muhimu sana mawaziri waweze kuwajibu. Ndio maana wabunge wako hapa kwa ajili ya kuuliza maswali na sio kazi ya mbunge kwenda kupiga hizo hesabu. Kwa tutaomba wakati anajibu swali langu la nyongeza.
Haikuhusu hiyo.
Mheshimiwa Spika, swali langu la nyongeza, waziri ametaja kuanzia mwaka 2012, lakini toka Pan Africa Energy waanze kazi ya kuchimba gesi mpaka mwaka 2011 walikuwa wanalipa service levy hii Ilala na sio kule ambako gesi inatoka. Swali langu ni lini wananchi wa Kilwa watarejeshewa fedha zao zote walizokuwa wanapaswa kulipwa toka kampuni ya Pan Africa Energy ianze kazi ya kuchimba gesi pale Kilwa?
Naendelea. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Unajibu la pili, sio la kwanza, ile ni kazi yangu mimi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Zitto kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa, kabla ya mwaka 2012 kampuni ya Pan Africa ilikuwa ikilipa service levy Ilala, lakini ni kutokana na sheria yenyewe inayosema kwamba kampuni ilipo ambapo iko registered ndipo inapolipia. Sasa swala la namna gani ile service levy ya nyuma ambayo haikulipwa Kilwa iweze kulipwa, tumewashauri halmashauri zote mbili zikae, zijadiliane, zione ni kwa namna gani kwa kufuata taratibu na sheria za nchi wanaweza kufanya compensation to each other.